Kwa mchezo wa leo vijana hawa wa Dodoma Jiji wameonyesha mchezo wa hali ya juu sana. Naomba niwaeleze tu, tukifanya tathmini ya haraka haraka, wachezaji wa Simba first 11, wachezaji 9 wote ni wachezaji wanaotoka nje ya nchi, wanaolipwa na wachezaji wa kimataifa. Lakini Dodoma Jiji first 11 yote ni vijana wa Kitanzania. Game hii ya leo Simba walikuwa na roho, nyinyi mmeona kabisa kabisa. Isingekuwa kwamba Simba ni timu kubwa, na mara nyingi timu kubwa huwa zinabebwa zinaposhindana timu ndogo kwa sababu wasiathirike. Hii game Simba walikuwa wanaondoka. Lakini mimi nitoshe kusema kwamba vijana wamecheza mpira mzuri sana, na itoshe tu kwamba yale yote ambayo nadhani changamoto ndio kuyatatua kwao, na wakae mkao wa kula vijana. Tuko tayari kuwasaidia kwa lolote. Lakini itoshe kusema kwamba wazungu wanasema always there is a second chance. Always there is a second chance. Mara zote bado kuna nafasi nyingine.
Vipi baada ya matokeo ya leo tutegemee?
Vijana wangu jioni ya leo tunakwenda kuzungumza. Kwanza nimeamua kula dina na vijana wamenifurahisha sana. Tutakula dina pamoja, alafu tuone namna gani tunajadili changamoto zao. Na kwa kuwa mimi nilikuwa mkurugenzi wa awali ambaye nilianzisha timu hii na sasa inafanya vizuri, nimemwachia majukumu, nadhani ataniunga mkono. Kwa hiyo nitazungumza na vijana kwa kushirikiana na mkurugenzi anaendelea na shughuli na nafasi ambayo nimemwachia. Naamini tutarekebisha changamoto za vijana wetu. Lakini niwaambie wana Dodoma, timu ya Dodoma Jiji ni ya wana Dodoma. Timu hii ni ya wananchi wa Dodoma, wala sio timu ya halmashauri ya Dodoma. Kwa hiyo wajivunie timu yao. Wawe wazalendo wa kupenda Dodoma yao. Baada ya kusema haya, ndugu waandishi wa habari, leo nina furaha ya kifani.